Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza kabisa nianze kwa kujitambulisha mimi mwenyewe. Ninaitwa Deo Ndejembi, mbunge wa jimbo la Chamwino mkoani Dodoma na naibu waziri wa nchi katika ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Leo nimefika hapa kijiji cha Mbondo, kata ya Mbondo, kuja kuzindua jengo hili la masijala ya ardhi, lakini wakati huo huo litatumika kama ofisi ya kijiji chenu cha Mbondo. Haya mnayoyaona hapa ni mafanikio makubwa yanayoletwa na serikali yenu, serikali ambayo ni sikivu ya rais wetu mpenda watu, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kwa mapenzi yake aliona inafaa bajeti ya taasisi yetu hii ya MKURABITA ikaongezwa. Niwaambie wana Mbondo, kabla ya mwaka jana MKURABITA walikuwa na bajeti ya bilioni 1 tu hivi na kitu ya kuweza kufanya huduma kama hizi nchi nzima ya Tanzania. Lakini kwa Mama Samia alipoingia madarakani, bajeti iliyokuwa inaandaliwa ya mwaka 2021 2022, MKURABITA imepewa zaidi ya bilioni 4, mara mbili na kitu ya bajeti waliokuwa nayo siku za nyuma, kwa ajili ya kuweza kuja kukamilisha majengo haya na kuweza kufanya mradi wa kurasimisha ardhi na biashara za Watanzania maeneo mbalimbali ikiwemo hapa Mbondo. Hayo ni mapenzi makubwa ya Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan katika utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Leo hii wana Mbondo, ardhi yenu, mashamba yenu yaliyokuwa mna mipaka ya kujua mmepakana na Juma, nimepakana na Shaabani, kwa huku nimepakana na Joni, leo hii mna hati ambayo hati ile kwa maelezo ya mkurugenzi mkuu wa MKURABITA zimeweza kuanza kuwanufaisha kwa kukopa pesa kwenye taasisi za kifedha na kuweza kufanya shughuli zenu za maendeleo. Hongereni sana. Leo hii masijala hii itakuwa haina maana endapo hamtokuja kupewa elimu ya namna bora ya kuweza kuingia katika ngazi ile ya kifedha kwa kushirikiana na taasisi za kifedha, kwa sababu wengi mna hati sasa, lakini ujuzi wa fedha huenda bado hujapata. Hivyo nilielekeza tukiwa kule Kilonji, nilielekeza sasa mimi mgogo jamani, majina yenu ya huku naweza nisiyajue vizuri. Mbondo oye! Nilielekeza taasisi ya MKURABITA iweze kuja na taasisi za kifedha kutoa elimu kwenu nyinyi wote mliopata hati hizi, ili muweze kujua fursa zilizopo. Kuwa na hati haina maana ukimbilie kukopa tu kama huna mpango. Ukikopa bila mpango, mwisho wa siku utapoteza ardhi yenyewe ulionayo. Kwa hiyo ni lazima mpate elimu, elimu itayokuja kuwasaidieni kufanya maamuzi yaliyo sahihi katika kuchukua fedha na kujiendeleza kama mtaji kwenye biashara mbalimbali mlizokuwa nazo. Ndugu zangu, mimi kazi yangu leo ilikuwa kuja kuzindua hili, lakini nitoe salamu zake Mheshimiwa Rais kwenu. Anawapendeni sana wana Mbondo, na kwa kuonyesha mapenzi hayo kwa kipindi kifupi tu mmeona wana Mbondo mmepokea watumishi 8 wa afya hapa. Imeshawahi kutokea? Imetokea chini ya uongozi wa nani? Wa nani? Leo hii watumishi 8 wa afya wako hapa. Leo hii nguzo za umeme zinaanza kuja hapa Mbondo ili umeme uweze kuwaka. Haya yote ni mafanikio ya serikali ya awamu ya 6. Haya yote ni mafanikio ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Lakini nyinyi hapa pia mnaye mbeba ilani, Mbunge wenu Armandus Chinguile, ambaye mbunge huyu hapa unaona mbunge anafanya kazi kubwa sana, mbunge wenu, na mimi namfahamu Chinguile kwa sababu yupo kwenye kamati inayotusimamia wizara yetu ya usemi, na hivi sasa tungekuja naye lakini wako kwenye majukumu ya kamati. Hapa ananiambia katibu wake, Mama Samia ameongea tena hapa Mbondo, katoa milioni 100 ya vifaa tiba kwa ajili ya kuweza kuleta vifaa vya kuwahudumieni wana Mbondo. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Dr. Chinguile oye! Mwenyekiti wa halmashauri oye! Lakini niseme tu Mheshimiwa Diwani, hii ulikuwa unataka utuonyeshe kwamba hapa we ni nyumbani. Manake watu hawa ni wengi sana na washukuruni sana kwa kujitokeza kwa wingi hivi. Kwa kweli mmezaa chema na nyinyi mkamwamini kumpa udiwani. Alipofika halmashauri kule Nachingwea, madiwani wenzio wakaona huyu ndo mjanja wetu, huyu ndo tumpe wenyekiti wa halmashauri. Makofi kwake tafadhali. Kwa hiyo nimalizie kwa kumaliza zile salamu za mbunge. Anawasalimu sana, anawapendeni sana na anawaomba muendelee kuchapa kazi na muendelee kuleta tija katika jamii yenu hii ya hapa. Sina maneno mengi sana, kazi niliyokuja kuifanya ya kuzindua jengo nimezindua, na niwapongeze sana serikali ya kijiji kwa kusimamia fedha hizi vizuri mpaka kuna bakaa ya milioni 5 na kitu. Makofi kwa serikali ya kijiji. Fedha hizi zitaenda kununua thamani za humu ndani, lakini serikali ya kijiji na pongezi zote ninazozitoa, bado inatakiwa msome mapato na matumizi kwa wananchi hawa, wajue fedha iliyokuja kwenye ujenzi huu ni ngapi, fedha iliyobaki ni ngapi, na fedha ambayo inakwenda kununua thamani za jengo hili ni ngapi. Hivyo ndio uwajibikaji na uwazi unavyokuwa, na ndivyo tunavyodumisha utawala bora. Tusijifungie ndani na taarifa, huenda ni taarifa nzuri. Lazima tutoe taarifa kwenye mkutano wa serikali ya kijiji ili wananchi wote waweze kufahamu kwamba hapa hamkula pesa, ila mlisimamia vizuri na hela iliyobaki inafanya jambo jingine. Kwa kusema hayo, nawashukuruni sana, sina mengi zaidi ya hayo na salamu nilizozitoa. Nawashukuru sana sana sana, serikali yenu inawapenda sana, asanteni sana.
Imezingatiwa. Mheshimiwa Waziri, Nachingwea ni miongoni mwa halmashauri za kwanza kabisa kufikiwa na mradi wa MKURABITA, na katika halmashauri hizo kata ya Mbondo pia ni miongoni mwa kata za awali kabisa Tanzania kufikia na mradi wa MKURABITA pale tulipoanza utekelezaji mwaka 2009. Na mradi huu ambao unaendelea kukagua tunautekeleza kwa kushirikiana na halmashauri ya wilaya, lakini pia tumeshirikiana na wananchi hawa unaowaona hapa, kwa sababu hapa tumetekeleza mradi mmoja katika komponenti tatu. Komponenti ya kwanza ilikuwa ni upimaji wa mashamba ya wananchi hawa ambao umeona ushahidi, wamenyanyua hati zao tayari, wamekwisha pata hati zao, na utekelezaji huu umefanyika katika kijiji hiki cha Mbondo, tumefanya pale Nakalonji, lakini pia tumefanya kijiji cha Nahimba. Lakini pia katika vijiji hivi tumefanya ujenzi wa masjala za ardhi ambazo pia zinatumika kama ofisi za kijiji. Madhumuni ya ofisi hizi ni kwa ajili ya kuhifadhia hati ambazo wananchi hawa wamepimiwa mashamba na kupata, kwa sababu sheria inaelekeza kwamba hati moja iwe hapa kijijini na hati ya pili iwe katika halmashauri husika, ili linapokuwa limetokea jambo basi kuwe na mahali pa kupata hiyo hati. Kwa hiyo tunakushukuru sana kwa kuja kukagua miradi hii, Lakini tunakushukuru zaidi kwa kufanya ufunguzi wa majengo haya ambayo tumejenga. Lakini pia wananchi wameshiriki katika ujenzi wa majengo haya, kwa sababu katika ujenzi wananchi walikuwa wanaunda kamati mbalimbali. Waliunda kamati ya ujenzi, wakaunda kamati ya mapokezi na wakaunda kamati ya ununuzi. Kwa hiyo yote ni kuonyesha kwamba MKURABITA, halmashauri pamoja na wananchi tumeshirikiana kufanya utekelezaji huu.
Mheshimiwa.
Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, kazi zilizokamilika ni upimaji wa mashamba, lakini na ujenzi wa kijiji cha Masijara ya Mbondo pamoja na Nakalonji. Masijara iliyobaki na Himba bado hatujafanikiwa kuweka vyoo. Kwa hiyo tunaahidi kwamba katika mwaka huu na yenyewe pia itakamilika. Lakini pia Mheshimiwa Waziri, ulipokuwa Nakalonji pale ulitoa maelekezo ya kwamba baada ya wananchi hawa kupata hizi hati wapewe mafunzo, na sisi tunapokea maelekezo hayo na tunaahidi mbele ya wananchi haya ya kwamba MKURABITA itarudi tena katika vijiji hivi ambavyo wewe pamoja na wajumbe wengine mmefanya ukaguzi. Lengo ni kwamba tutakuja kutoa mafunzo ili sasa wale wananchi wote ambao wamepata hati wapate mafunzo jinsi ya kutumia hati hizo ili wapate fedha katika vyombo vya taasisi za fedha kwa ajili ya kuendesha maisha yao na shughuli zao za kiuchumi. Mheshimiwa Waziri, tutakapokuwa tumekuja hapa, tutakuja na vyombo vya fedha pamoja na wataalamu wengine wote wanaohusiana na fedha ili waje waelekeze wananchi hawa tayari kwa kupata hiyo mitaji. Mheshimiwa Waziri, nitoe ushahidi ya kwamba hati walizopata wananchi hawa tayari zinakubalika na taasisi za fedha, na hata hapa Mbondo kwenyewe tunao ushahidi, sababu tayari kuna mwananchi ameshatumia hati na amepata mkopo. Lakini kuna kijiji kingine pia katika halmashauri hii kwa kutumia hizi hati tayari mwananchi ametumia, na jumla wananchi hawa wote wawili wamepata milioni 51 kutoka taasisi za fedha. Kwa sisi tuwasihi wananchi hawa kwamba serikali yenu inawapenda na ndiyo maana imeleta mradi huu. Lengo, tumieni hizo hati ambazo mmezipata ili sasa kubadilisha maisha yenu na ninyi muonekane na umaskini. Baada ya kusema hayo machache, Mheshimiwa Waziri, nashukuru kwa nafasi na tuko tayari sisi MKURABITA kuendelea kupokea maelekezo kutoka kwako.
Neno la kwanza ni mshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, chini ya taasisi hii ambayo mnaisimamia, Ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, wenzetu wa MKURABITA, kwa kuja na mpango huu bora kabisa ambao unawasaidia wananchi wetu wa vijiji vitatu ndani ya wilaya ya Nachingwea, kijiji cha Nahimba, kijiji cha Nakalonji na kijiji hiki cha Mbondo, kupata masijala nzuri ya ardhi, lakini kupata pia ofisi nzuri ambayo viongozi wa vijiji wanakwenda kuitumia. Hongereni sana, tumpigie makofi mengi ya rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli wana Mbondo mmepata ofisi nzuri. Hii ni mipango ya serikali. Na leo hii tumempokea Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nchi, amekuja kwa ajili ya kuona kazi nzuri na njema ambayo mmeifanya. Lakini jambo la pili, naomba nitumie fursa hii kuwapongeza wasimamizi wote wa miradi hii. Nimpongeze sana mkurugenzi mtendaji na safu yake, idara ya ujenzi, mhandisi na timu yake, lakini timu ya kwenye kijiji hapa ikiongozwa na Mheshimiwa mwenyekiti wa serikali ya kijiji na waliokuwa wanasimamia ujenzi huu. Hatimaye leo hii tunaona kwamba ofisi sasa imekamilika, ni nzuri, inapendeza. Tunawapongeza timu nzima, hongereni sana mkurugenzi mtendaji mpaka kwenye ngazi ya kijiji, hongereni sana.
16,444. Fedha hizi zilikuwa kwa ajili ya umaliziaji wa jengo, vyoo na store ya masijara ya ardhi. Katika fedha hii tuliyoipokea mara ya mwisho, fedha iliyotumika milioni 18,282,212.
Na hivyo fedha iliyobaki kwenye akaunti ni shilingi milioni 5,834,232, ambayo pia mgeni rasmi fedha hii itatumika kwa ajili ya ununuzi wa samani. Ndugu mgeni rasmi, nguvu ya jamii pia ilitumika kwa kiasi kikubwa kwa kazi zote za kusafisha eneo, kuondoa visiki, kuchimba msingi, kuleta maji na kumwaga zege na shughuli zingine zilizohitaji jamii kujitolea, ambapo jumla ya mchango wa jamii ni shilingi milioni 3. Ndugu mgeni rasmi, fedha hii iliyobaki tayari tumeomba itumike kuweka samani za ofisi kama meza, viti na kabati kwa matumizi ya ofisi. Ndugu mgeni rasmi na Mheshimiwa Naibu Waziri, jumla ya fedha sasa tuliyopokea tangu awamu ya kwanza mpaka awamu ya mwisho tulipokea jumla ya shilingi milioni 48,545,344. Fedha iliyotumika katika mradi huu mpaka kufikia tarehe ya leo ni shilingi milioni 42,711,112 na nguvu ya jamii shilingi milioni 3. Na jumla kuu ya fedha iliyotumika ni shilingi milioni 45,711,112, na kama nilivyotangulia kusema baki imebaki kwenye akaunti shilingi milioni 5,834,232. Mafanikio. Kuanzia mwaka 2007 wananchi wamenufaika kwa kiasi kikubwa na mradi huu wa mpango wa kurasimisha rasilimali ardhi na biashara za wanyonge Tanzania MKURABITA. Moja ya mafanikio yao ni kupata hati za kimila kwa jumla ya wananchi 1229 kwa mchanganuo ufuatao. Tunavyo vitongoji vitano. Kitongoji cha Chitunda wananchi 500 wamenufaika. Kitongoji cha Chiganga wananchi 143, Libula 140, Pachatano 166 na Mbuyuni watu 180. Nyaraka za wanufaika hawa zipo na zimetunzwa kwa uangalifu, ambapo mara baada ya kukamilika kwa samani za masijala zitawekwa kwa usalama zaidi, ili pia serikali ya kijiji imeendelea kutoa elimu kwa wananchi wote kupitia mikutano mikuu kujitokeza kupima mashamba yao ili kupatiwa hati miliki za kimila. Shukrani. Ndugu mgeni rasmi, tunapenda kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia waziri mwenye dhamana kutupatia fedha kwa ajili ya mradi huu adhimu wa mfano katika kutunza kumbukumbu za nyaraka za ardhi, hususan hati zote za kimila. Mwisho, tunaomba kwa heshima na taadhima utuzindulie jengo hili la masijara ya ardhi ili tuendelee kutoa huduma bora kwa wananchi wa Mbondo. Imeandaliwa na afisa mtendaji wa kijiji kwa kushirikiana na Vilam na kamati ya ujenzi wa masijara Mbondo. Naomba kuwasilisha.
Jengo la masjala ya ardhi ya kijiji cha Mbondo limezinduliwa na Mheshimiwa Deogratias JP Ndejembi, Mbunge, Naibu Waziri Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, tarehe 12 mwezi wa 10